So Jumatatu ya wiki hii imesambaa video inayomwonyesha jamaa akishambuliwa na mwanaume mwingine, kupigwa lakini pia kutishiwa bastola mpaka kuumizwa, kitu ambacho kimezua taharuki huko mtandaoni. Kama umebahatika kuiona hii video utakuwa umeona na unafahamu kile ambacho nakizungumza, lakini kwa hapa hatutaiweka kwa sababu ya sheria za YouTube, hawawezi kuruhusu video kama hii kuwekwa kwenye platform yao. Lakini tayari jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa ufafanuzi na kueleza kwamba wamekwisha mkamata mtuhumiwa.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa taarifa ya picha mjongeo ambayo imeanza kuonekana tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024, ikimwonyesha mtu mmoja akiwa ana bastola na akiwa anawatishia watu huku akiwa na silaha. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu taarifa ile na kubaini kuwa kuna mtu mmoja ambaye baadaye amekamatwa, anashikiliwa na jeshi la polisi na amejulikana kwa jina la Derick Junior mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Salasala Kinondoni. Mtu huyu baada ya uchunguzi imebainika kuwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 12:30 maeneo ya Masaki, kwenye eneo ambalo linajulikana na maarufu kama 1245 Night Club pale Masaki Kinondoni. Mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa alimjeruhi mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Julian Bujuru alimjeruhi kwa kutumia kitako cha bastola sehemu ya jicho, alipiga eneo la jicho na puani na kumsababishia maumivu makali. Majeruhi alipelekwa hospitali ya TMJ na baadaye Muhimbili ambapo amepata matibabu na anaendelea vizuri. Kufuatia kitendo hicho, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa onyo na tahadhari kwa watu wote wanaomiliki silaha kihalali kuwa halitavumilia kuona kwamba wakizitumia silaha zile kinyume na sheria, taratibu au miongozo ya leseni walizopata kuhusiana na silaha hizo. Jeshi la Polisi baada ya kufuatilia limebaini kwamba mtuhumiwa huyu aliomba matumizi ya silaha kwa kufuata utaratibu, akapewa, lakini kulingana na kitendo alichokifanya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, shauri hili limekamilishwa uchunguzi wake, linapelekwa Ofisi ya Mashtaka ya Taifa kama utaratibu wa kisheria unavyotakiwa kwa hatua zingine za kisheria kwenye mamlaka zingine za kisheria. Aidha, jeshi linafanya utaratibu na linaandika taarifa kwenye mamlaka ambazo ziko ndani ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mtuhumiwa huyu ananyang'anywa silaha kisheria kama ambavyo alikuwa amepewa. Jeshi linatoa onyo kwamba halitavumilia mtu yoyote ambaye amemilikishwa silaha kihalali kukiuka masharti na taratibu za umiliki wa silaha. Kufanya vile kinyume na utaratibu na kanuni za kumiliki silaha, hatua kali za kisheria zitachukuliwa mara moja, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na vyombo vingine vya dola kuona kwamba anachukuliwa hatua kali za kisheria kwenye mamlaka.
So huyo ni Kamanda Muliro hapo akiwa anaelezea hiki ambacho kimetokea, na tayari wao kama jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wameeleza hapa hatua ambazo wamezichukua, ikiwa ni pamoja na kumkamata mtuhumiwa ambaye ametambulika kwa jina la Derick Junior.
Lakini pia taratibu nyingine ni pamoja na kufanya utaratibu wa kumnyang'anya silaha ambayo wamekiri alipewa kihalali, alikuwa anaimiliki kihalali kabisa, maanake alikuwa anatambulika. So yote haya yanafanyika na tayari wamesha kuchukua hiyo action kwa ajili ya kuweza kuona jamaa anafikishwa kwenye vyombo vya juu zaidi kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria kuweza kuchukuliwa. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni recap. Leo tukaona tuifanye special, inawezekana pengine tumefanya Jumatatu ukaiona baada ya Jumatatu kwa changamoto ile ile ambayo tumekuambia tuna experience hapa YouTube, lakini unakuta kuna wengine tena wanalalamika.
Sure.
Mfano tuliweka story ya Zuchu, mtu mwingine anasema hiyo story imepita, na mwanzoni tumemwambia kabisa kwamba inawezekana ukaiona hii story baadaye kwa sababu ya challenge ambazo tunapitia za mitandao wa YouTube, wao wenyewe wana matatizo yao, ndio maana pengine zinachelewa kuonekana.
Zuchu, yeah. Imepita na tayari umeshatoa taarifa.
Inakuwaje kwanza?
Kama kaa.
Tuko vizuri eh?
Yeah, Mungu ni mwema.
The weekend.
Weekend safi bwana, simuona uzi nini uhakika tumeshinda chuma 4.
I can see. Yaani wewe na Esco naona katika engo mbili tofauti kabisa.
Yeah.
Kwa sababu ushindi wa Barcelona kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana, lakini kudraw kwa Liverpool pamoja na Arsenal niko juu pale tayari.
Okay.
So akae vizuri.
Ni furaha kote.
Umeenjoy.
Yeah.
Sisi tumemaliza wiki vizuri, wewe vipi?
Mimi sijafurahia draw kwa sababu
Umedraw. Okay.
Huyu anapambania sasa hivi top 4 pale.
ukiangalia ligi bado sana mdogo wangu.
Akae ama endelee kubaki.
Ligi bado sana mbichi.
Yeah.
Lakini majeruhi yamekuandama pia.
Vibaya mno na watu ambao wameumia ni muhimu, lakini game ya weekend hii ukiangalia ilikuwa ni shinde. Lakini wai naumia kwa sababu kwa asilimia kubwa mpira nimecheza vizuri, lakini ndio hivyo.
Yeah. Haukuwa na bahati.
Bahati ilikuwa kwangu, mabeki wangu wameumia, basi sio mbaya.
Yeah. Sawa, so Jumatatu imeanza vibaya kidogo kwa hizi taarifa ambazo kiukweli zinaogopesha. Nadhani video mimi asubuhi nimeamka, kuna mtu akawa amenitumia DM. Kuiangalia nikasema hii haiwezekani, haiwezi kuwa Tanzania hii, kwa sababu yani sio maisha ambayo sisi tumeyazoea.
Inatengenezwa walakini.
Mambo kama hayo unaweza kuona yanatokea kwenye nchi za watu wengine huko, lakini kwa Tanzania hata kama yanatokea basi ni moja moja sana. Yani unaweza kaona katika hii mtu anajiamini kabisa kutoa bastola hadharani mbele ya watu na kutishia mpaka anampiga mtu na kumjeruhi. Mtu ambaye hakuwa na silaha, ukimwangalia kwenye ile video jamaa hana silaha. So nashukuru ama tuseme tuwapongeze jeshi la polisi kwa maana kwamba wameweza kuchukua action mapema sana. Jambo limeonekana leo asubuhi na tayari wao Jumatatu hii wameshatoa ufafanuzi na wameshachukua hatua nzito kabisa za kumkamata, na wanasema kabisa jamaa lazima anyang'anywe bastola kwa sababu alipewa kihalali ila amekiuka masharti ya leseni yake kwa maana ya kuitumia vibaya.
Nafikiri watu wengi sana walitamani pia kusikia taarifa kama hii kwamba jamaa tayari amekamatwa na sheria ifuate mkondo wake.
Yeah.
Ni kitu kizuri sana ambacho jeshi la polisi wamefanya. Lakini ukifuatilia unajua utagundua kwamba matukio haya ni machache sana hapa Tanzania. Lakini mara nyingi tunashuhudia ikitokea sehemu za starehe, kwenye mabaa.
Yeah.
Kama mtakumbuka, nafikiri ni mwaka juzi pale Sinza
Sinza.
Yeah.
kuna mtu alipigwa risasi, nafikiri ni ya kichwa, si kifuani ile.
Naye akajiua, alimshuti mtu naye akajiua.
Naye akajua ni sehemu ya starehe, watu wamekunywa, wamelewa. So kuna baadhi ya watu nadhani wanapokuwa na silaha wanashindwa kucontrol labda hasira zao. Umeona, ikitokea labda mmepishana kauli kidogo, anakimbilia bastola.
Yeah, anakimbilia bastola.
Na kuna mtu mwingine akiwa na bastola inamuongezea ujasiri sana na kuona wengine wote takataka.
Confidence, yeah. Takataka.
Nadhani pia wamiliki wa silaha wanakosea hapo, baadhi ya watu, kwamba mtu anaamini kwamba nikimiliki silaha ya moto basi kila mtu ambaye yuko mbele yangu ni mjinga tu, naweza kufanya chochote kile, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mpaka unachukua silaha unamiliki, unapewa kibali, una sababu za kumiliki,
Yeah.
Yeah.
labda kujilinda, kujikinga na maadui, pengine labda una pesa nyingi, umeona, unaomba bwana, mimi naomba nimiliki bastola, lazima utoe sababu ni nini kwamba
Unajua mimi nawaza, nafikiri muda mwingine ni ushamba na ulimbukeni tu. Mtu mwenye akili zake timamu, na unajua kabisa umepewa kile ni silaha, ile ni silaha ambayo muda wote inaweza ikaondoa uhai wa mtu. Huwezi kuwa mpuzi mpuzi wa kwenda kwenye maeneo ya starehe na silaha, alafu unajijua ukishalewa unajua una akili haiwi timamu tena, au wewe.
Timamu, of course.
Kwa Kwenye maeneo kama haya kuna mengi huwa yanatokea. Sometimes watu kujibizana vibaya, unaelewa eh? Kwa sababu wote unakuta mko soba, mmelewa.
Mshaelewa.
Mtu kakwambia hivi amekujibu vibaya, mmetukanana, tayari umekimbilia kwenye silaha. Ni ushamba tu nafikiri pengine na ulimbukeni, na uzuri ni kwamba vyombo vya dola havilali, viko macho, sio bwana?
Na okay,
Ukifanya makosa kama haya basi tayari elewa kwamba rungu la sheria lazima litakukuta.
nafikiri wote tumefika pale kwenye ile club.
Yeah. Mimi sijafika 12 12:45 eh.
Nimefika na jamaa
Tumefika, umeona ni sehemu fulani hivi classic, wanaingia watu wastaarabu sana.
Mhm.
Yaani huwezi kudhani kama pengine yeye kama yale yanaweza kutokea, unaelewa.
matukio kama yanaweza kuchukua nafasi.
Sasa lakini pia ukiangalia ile video jinsi ambavyo imekuwa, yaani ilikuwa kuna haja ya kutoa silaha kwa sababu kama vile walijibishana kidogo ukiangalia, na mtu ambaye ameanza kurusha ngumi ni yule ambaye mwenye bastola.
Yeah. Ni mwenye bastola.
Kwa hiyo ndo kaanzisha mashambulizi, japokuwa pengine labda inawezekana aliambiwa neno kali likamkera, akaamua kurusha ngumi, lakini ilikuwa basi iishie pale pale tu kwenye kurusha ngumi, watu iishe, lakini sio kutoa
Huenda ikawa, yeah.
Alafu umeona jamaa hata baada ya kumpiga, jamaa yuko chini anaendelea kumpiga mateke ya usoni.
yani afu kwamba ni ese
Yeah. Sasa unajua mimi nilivyoitazama hii video asubuhi nilipata maswali mengi sana kujiuliza. Ni nini ambacho kiliwapelekea? Ni kwamba walikuwa wanamgombania mwanamke cha kwanza, kwa sababu ukitazama ile video vizuri, jamaa amesimama na yule mtoto wa kike mwingine wanazungumza, ni conversation. Kuna mdada mwingine ambaye yupo nyuma yule jamaa ambaye alishambuliwa baadaye, si ndio? And then jamaa ni kama anakuja, alafu mdada wa nyuma anamsonteshea kwa huyu jamaa ambaye kasimama na huyu mtoto wa kike. Sasa nikawa nataka kujua, je, huyu mdada ambaye alikuwa amesimama na jamaa wanazungumza alikuwa ni mpenzi wa huyu jamaa ambaye alikuwa amesimama kwa mara ya kwanza, au alikuwa ni mpenzi wa jamaa ambaye alifuata baada ya hapo na fujo sasa kutokea? Yaani kwamba huyu mtoto wa kike, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja ile video inaonyesha ni kama walikuwa wanagombania wale watoto wa kike ambao walikuwa pale, si ndio? Yaani sidhani kama kuna kingine ambacho kimechukua nafasi kwa tafsiri ya moja kwa moja.
Jamani, kama alikuwa anataka kuondoka na yule binti ambaye amesimama na huyo aliyopigwa.
Yeah. Sasa alikuwa ni binti yake ama ni jamaa au kuna mkanganyiko?
Anyway, nafikiri polisi watakuja na taarifa pengine baadaye, lakini kwa taarifa za awali hazijaeleza hiyo.
Yeah, ndo kitu ambacho yeah, so ndo nasema ni kwa tafsiri ya video, kwa kile ambacho tumekiona kila mmoja. Sasa mimi si mpenzi wa kutoka, yani kujiacha kwenye hizi nani. Waga ni moment chache sana ambazo waga napenda kutoka kula bata ni kama hivi. Na miongoni mwa vitu ambavyo waga nikiona vinatokea vinazidi kunidiscourage ni pamoja na matukio kama haya.
Kabisa.
Yaani unajua sehemu ambayo imetajwa ni sehemu classic. Huwezi kudhani kwamba vitu kama hivi vinaweza kutokea, lakini inaweza kuwa ni rahisi kutokea kutokana kwamba hadhi ya watu ambao wanaenda pale ni watu ambao wana pesa. Alafu ni sehemu ambayo ni expensive. Yaani kuingia pale sio kwamba unaweza ukaingia ingia tu.
bia pale kwa mfano huku mtaani chupa moja inaweza kauzwa labda 2500.
Unaona?
Ukienda pale wanakuuzia shilingi 10,000.
You see?
Yaani ina double kabisa.
Yeah.
Okay.
So unaweza kuwa ni sehemu ambayo sio watu wazembe ambao wanaingia pale financial. Yaani kwamba ni watu ambao wana pesa. Hivyo kama watu wana pesa, kumiliki vitu ambavyo ni hizi silaha za moto kwa ajili ya kujilinda ni kitu rahisi sana kwa upande wao. Lakini kitu kingine ambacho mimi naweza nikasema waga naona kama kuna utofauti, mtu ambaye anamiliki silaha ya moto sawa na mtu ambaye anamiliki chombo cha moto. Kuna tabia ambazo waga naziona kidogo, naweza nikasema naweza nikaweka katika upande huo. Kwa mfano, mtu ambaye anamiliki chombo cha moto, yani gari binafsi. Nahisi kila mmoja wetu tumepanda magari ya watu au hata kwenye daladala, si ndio? Yani kwenye ukuaji wetu wa mazingira yetu. Uje kukutana na mtu, labda mtu bodaboda akakosea akapita vibaya, ama mtu afu nasikia mmiliki wa chombo husika anasema nitamgonga mimi, wewe unaona anajichanganya na nini sijui nini. Yaani kuna maneno fulani hivi ambayo mtu anaweza akayatoa ni kama kuchukizwa na kitu fulani, si ndio? Lakini zile kauli ambazo anazitoa unaweza ukasema huyu mbona, yani kitu anachokizungumza ni kama anaona ni kitu easy, lakini hajui kama reaction yake kama kikifanya kina madhara makubwa sana. Yani mtu labda akakosea kwa bahati mbaya kuvuka, kuovertake, kufanyaje, afu anasema nitamsukumizia nani? Tayari mimi waga naichukulia katika picha ambayo ni mbaya sana. Same kwa mtu ambaye anamiliki chumba, amini chombo, amini silaha ya moto.
Chombo cha moto, silaha ya moto.
Naonaga ni kama mtu ambaye tayari wewe ni si nitumie kauli gani ambayo ni rahisi. Yaani kama muuaji nusu. Kwanza mpaka kufikia hatua ya kumiliki silaha ya moto means unajihami. Kwamba unaweza ukachukua maamuzi ya kuitumia pale ambapo utaona kuna mtu anataka kukudhuru. Yaani upo yani utayari wa kufanya hivyo unaweza ukafanya ikiwa kuna mtu utaona anataka kukufanyaje, kukudhuru. So mpaka kuona mtu umeamua kuchukua kuwa na ile silaha, cha kwanza waga ina build confidence. Yaani Wewe unaweza ukafanya kitu chochote bila kuogopa kwa sababu una kile amini silaha ya moto. Cha pili, nahisi watu waga ni kama wanaenda beyond, yani kufikia mpaka hatua kuona watu wengine si kitu, hasa pale ambapo unataka kuchukua maamuzi ya kufanya vitu fulani au kutumia ubabe. Unaona? Mimi huwa naamini mpaka unapewa mamlaka kumiliki silaha ya moto, maybe kulingana na mali zako ambazo unamiliki, hadhi na kadhalika, kama sehemu ya kujihami, wanakupima mpaka akili, si ndio? Yaani utimamu wako ukoje?
Lazima uwe timamu kwanza.
Yeah. Lakini naamini pia huwa kuna counseling, lakini kuna sheria zake mpaka kumiliki kile na matumizi, kwa wakati gani ambao unapaswa kutumia silaha. Ukitazama ile video, hakukuwa na haja ya kusema kwamba unaweza ukachukua maamuzi ya kutoa silaha afu mpaka uicock and then yani kujiacha nao ovyo ovyo katika mazingira yale, akawa tukiangalia reaction ya mwenzako hakuwa na maana ngumu ama ambayo ingekupelekea kuchukua maamuzi kama yale. Na sijui kisheria inakuwa imekaaje. Mmezozana, sio mmerushiana ngumi na nini, lakini wewe kuchukua maamuzi ya kutoa silaha tayari kwangu mimi naona kabisa ni kosa kubwa, si ndio? So ndio nilichokuwa nazungumzia sasa, upande wa mtu ambaye anamiliki silaha ya silaha, lakini mtu ambaye pia anamiliki chombo cha moto. Kwa upande wangu mimi ni my experience, nilikuwa nakwambia off mic, ningependa pia kushare.
Yeah. Ama kutishiwa gobole.
Yeah, mimi nimewahi kutishiwa nimewahi kutishiwa gobo. So najua unaona kama jamaa yeye kwenye action, nitaelezea.
Ulienda kuiba au?
Unaona kwenye action ulikuwa ni mzozano umetokea, alafu jamaa mpaka kapigwa na kitako, si ndio?
Ulienda kuiba mahindi?
Sasa kuna utofauti wa kupigwa, yani umeona action ambayo imetokea, alafu kuna ile umetishiwa. Ni kwenye ujana wangu, sawa. Nilikuwa na mshikaji wangu alikuwa na sasa kwenye sasa hivi nimetulia
Wewe bado kijana ndugu yangu bana.
Anataka kujifanya
mzee.
Bado
amezeeka.
Sio kwamba nimezeeka, yani inamaanisha kwenye utundu wangu basi.
umezeeka.
Yeah. Nilikuwa na mwanangu alikuwa anaitwa Hamisi bana. Hamisi alikuwa na mtoto wa kike.
Wakati huo ni chafu chafu mbili.
No, sasa sio katika engo hiyo. Ngoja nikutolee mfano.
Washachoma shule hawa.
Umeona? Mwanangu Hamisi alikuwa ana dem distance kidogo na sehemu ambayo alikuwa anakaa. Kiasi kwamba ilikuwa ile tuende amfikie yule dem inabidi apite kwenye mtambo mimi nakaa, and then tuende kule ambako yule mtoto wa kike yupo. So tulikuwa tunatembea kwa mguu. Yaani kama utokea hapa Salasala uende mpaka Tangibovu, ndipo mimi hapa nakaa. So Hamisi ni kama anakaa hapa, sawa.
Kufuata demu.
Yeah, alafu sasa dem yeye labda yuko Mwenge. Unaona distance. Kwa hiyo akija kwangu anachukua tag then tunaenda kule. Sasa kuna ugomvi ule kutokea kwenye moja ya chuo. Hii ni VETA, ipo karibu na Mwatex kwa Mwanza. So kuna wizi ambao ni kama ulitokea kule ndani. Sasa mlinzi na moja ya viongozi wa ile college walikuwa wanakimbizana vijana wawili kutokea mule ndani. Umeona?
Waizi.
Yeah. Sasa sisi tulikuwa tunapanda juu kwenda kwenye ile hood ya mtoto wa kike ambayo alikuwa anakaa, umeona?
Wanakaa.
So huyu mzee na huyu mmoja wa viongozi walipotuvuka, hawa jamaa ambao walikuwa wanapigia moto, huyu mzee alikuwa anakimbia na gobo lake. Unafahamu yeye madude fulani ya kuaga kama amechongwa na mbao kabisa.
Wakawa wamewalenga nyoka wakawapita.
No. Wale jamaa wawili walivyotuvuka sisi walipanda bodaboda, yani kuna boda ilikuwa inawasubiri.
Sasa okay, waliwapita kwa sepa zao.
Yeah, wakakimbia. Sasa sisi tulikuwa tumekwisha kupiga hatua, tumeenda juu zaidi. Kuna sehemu tukakuta kuna kama mizambarawi. Sasa mizambarawi kwa imeiva, ilikuwa imeshuka mpaka chini hivi. So sisi tukasema ngoja tupumzike tule kidogo. Sasa wale wazee wameenda kule soma wakosa. Ile kupanda hivi juu akatukuta sisi tumekaa.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mida kama saa 10.
Jioni.
Saa 10, yeah.
Okay.
Umeona? So yule mlinzi yule mzee akasema mnafanyaje hapa? Nikamwambia sisi hapa tumechill. Akasema mtokeni hapa, nyie ndio wezi ambao mnatusumbua. Umeona? Sasa mwanangu huyo Hamisi ni mjamaa fulani mbabe, yani amepanda juu. Ana miraba. Alafu alikuwa ni mbabe, yani kuvimbia bila kuangalia umri wa mtu na nini. Ni kitu ambacho kwa hazingatii kabisa. Akamjibu utumbo yule mzee. Yule mzee akasema haya simameni. Jamaa kama ndio unatuhitaji sisi wezi. Umeona? Mzee unatusumbua si nini? Haya, geuka. Mimi nikageuka ba. Mwanangu Hamisi kageuka akaanza kupiga hatua. Mzee sema simama. Akamfanyia hivi. Mzee bana akaikoki. Na kushusha chini sasa hivi kaelekezea kwenye nani? Kwenye mguu. Sasa mimi nikabidi nimkaribia nani mshikaji wangu sasa sina mudu. Nikamwambia wewe usisikilize. Bana atajua mwenyewe. Sasa nahisi kwa kuangalia ambacho kinachukua hatua. Yaani reaction ya mzee huko ikoje. Lakini nani unajua unaisikia. Mimi ikabidi nimsogelee mdingi mwingine aliyekuwa pembeni yule ambaye alikuwa ndo kama bosi wake jamaa. Nikamwambia bana sisi tumepishana na nini, nikamwelezea situation ambayo imetokea nyuma. Sasa tayari naye alikuwa ana hasira na akasema nyie msikilizeni anafanya kazi yake.
Ndio ikabidi kumsisitizia sasa Hamisi. Hamisi akapiga hatua mbele kidogo, akasimama. Tukatie, tukapiga hatua mbele kuwasikiza kwamba tunaenda ofisini kule si tutoe maelezo na nini. Ndio baadaye yule bosi wake, yule mlinzi mwingine akamwambia, hebu acha naondoke. Wewe mzee. Mimi kwanza nikamwambia Hamisi, mimi kule kwa demu wako siendi tena. Umeona? Jamaa akakoma, hamna twende tu na nini. Sasa kanivuta vuta sana. Sasa tayari niko off mood kabisa. Kaenda. Tumeenda kule, tumefika, tumemwelezea mtoto wa watu bana, iko 1 2 3 na nini. Sasa yeye anajaribu kutuliwaze, kututuliza. Mambo yakaa, ikabidi atuache kwanza aende nyumbani akachukue nauli, sawa. Alafu akarudi akatupa nauli. So hatukurudi tena kwa mguu.
Na okay.
Ikabidi tupande daladala. Mimi nika so zimepita kama wiki mbili, nilimwambia kabisa Miss, mimi kwa demu wako sitoenda tena. Umeona? Jamaa akaniambia, akawa ananisisitizia, lakini after 2 weeks tukarudi tena, tukaendelea, tumesha sahau na nini. So hiyo mimi ni experience. Unajua jinsi gani ambavyo inaogofya.
Yeah, of course na gobole.
Lakini kitu kingine nitazungumzia upande wa namna ambavyo hao watu ambao wanamiliki hizi silaha wanapaswa kuzitunza. Yaani ukiachana na mimi sidhani kama sehemu ya bata waga kuna haja ya mtu kutembea na silaha.
Sehemu ya
Yaani umeenda sehemu kula bata afu unaenda na silaha. Hata kama unajua mazingira ya Tanzania sasa hivi, mimi naweza nikasema matukio ya uhalifu mtu anaweza kwenda kukuteka umeenda kula bata.
labda pengine unajua mara nyingi watu ambao wanakwenda kula bata wanatembeaga, wanarudi nyumbani saa 9 usiku, saa 10, unaelewa
Sehemu ambayo nafikiri huwezi kwenda na silaha ni kanisani na msikitini tu.
msikitini, lakini
Ila maeneo ya bata ni hatari kwa sababu gani? You never know nani anakufuatilia kwa wakati huo, ushaelewa? So umetoka zako mzee, umewaka, umelewa, unarudi nyumbani, kuna watu wanakufuatilia nyuma.
yeah.
Ushanielewa vizuri?
Kwa namna ya kutumia tu tuko uwe
Yeah.
So mimi ambacho nazungumza ni sehemu, kwa sababu sehemu ya bata sio sehemu ya biashara, au sio sehemu ambayo unaenda benki na withdraw a lot of money kwamba unaweza ukanani na nini.
Sasa ile ameichukua sio kwa sababu kulinda biashara wala pesa zake, ni kujilinda yeye mwenyewe.
Linda yeye.
Unaelewa vizuri? Na ndio maana anatembea nayo. So yeah, so nafikiri tutasubiri kuona, na tunapenda kwamba jeshi la polisi limfanye huyu jamaa kama mfano pengine kwa wale wengine wote ambao wanamiliki silaha, kuona kwamba sio kitu cha kusema unaweza katoa na kumtisha tu mtu popote pale, kwa sababu mwisho
Hiyo ni hatari, ni hatari kabisa kabisa.
Sema una mpango kunaniliwa.
wa siku anyway, nilikuwa natamani sana lakini sioni nikifanya hiyo kitu kwa sababu
Uliniambia.
Unataka umiliki hii kitu?
anyway, nilikuwa na plan lakini sioni nikifanya
Hata
So unapokuwa na plan
hivyo.
mimi na nini napenda kumiliki.
Lakini sioni nikifanya hivyo.
katika vitu ambavyo
Kwa sababu ya kujilinda.
Sioni nikifanya hivyo.
mimi nahisi sitokuja kuwa navyo hata kama niwe katika situation vipi ipi, ni silaha moto. Kwa sababu ya kwanza ndo nakwambia kwa nini.
Utamiliki tu.
Kwa sababu ya kwanza, mimi ni mtu ambaye waga niko na temper, hamna mtu ambaye anaweza akanizuia. So nakuaga na matumizi mabaya kitu chochote.
Sasa wewe paswi. Wewe hutakiwi kumiliki.
Yaani mimi swala la kusema eti nitumie mkono na miguu, siwezi kabisa kufanya action. Lakini kama nitaona meza, nitaona jiwe, nitaona sui, hata mlango naweza nikatoa mlango nikafanya nini.
Sasa wewe umeona sasa mtu kama mimi. Mimi naweza nikaa na hasira lakini naweza nikazicontrol. Hata niwe nimekasirika vipi.
Na kwa kuwa
Sasa ndo nasema,
Wewe ushaongea,
ushaongea hapo na hii ipo
ndo nasema ni kitu ambacho
video yako tunayo wewe.
video tunayo.
yaani nasema ile kiukweli kabisa kwa
Wewe
Bwana huyu bwana, hii sura kwa miaka
sababu
haifai.
ijayo ikija kuomba kibali cha kumiliki silaha ya moto, jamani, kichuma msikipe kitaua huko
Ushahidi huu hapa.
hakuna kitu.
mtaani.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments una mtazamo gani kama uliona hii video, lakini pia shoutouts kwa jeshi la polisi kwa hatua ambazo so far wamezichukua, na tunasema kwamba tunatamani kuona huyu jamaa kwa mfano pengine kwa watu wengine ambao wanamiliki silaha, kuona kwamba sio kitu ambacho unaweza kukitumia kuwaonea wengine ambao hawana, au sio, ama kuitumia katika mazingira ambayo sio sawa.
Hakuna kitu. Yeah, kabisa.
Majambazi mara nyingine unaweza kusikia wamevamia sehemu, watu kama hao huwa watokei hata kusema wasaidie kushambulia wala kutuliza nini, mambo yaende sawa, ila wanaenda kuwapiga watu ambao hawana hata silaha, maskini ya Mungu, watu ambao wasingeweza kuwadhuru kwa kiasi hicho, au sio?
Yeah, hawaoni wana react wala vipi. Yeah, lakini sehemu yeah, ndo sehemu za kuvimba kabisa.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. See you guys kwenye episode nyingine.